Tukielekea bungeni sasa ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa wengi hivi punde katika bunge la kitaifa Aden Duale ametoa hotuba yake ya kuondoka mbele ya bunge la kitaifa baada ya kubanduliwa kwenye wadhifa wa uongozi wa chama tawala cha Jubilee. Duale ndiye kiongozi wa wengi bungeni wa kwanza chini ya katiba mpya nchini na ameshikilia wadhifa huo kwa miaka 7.
Wakati wa kuacha rasmi uongozi wa chama cha walio wengi bungeni ulioendelea asubuhi ya leo, Duale alijitokeza mtulivu na mnyenyekevu, tofauti kabisa na jinsi alivyosukuma miswada bungeni. Alionyesha shukrani yake kwa serikali ya sasa kwa kipindi cha miaka 7 iliyompa katika wadhifa wa kiongozi wa wengi.
Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. I wish to thank the President of the Republic of Kenya and my party leader, Honorable Uhuru Kenyatta, the Deputy President, His Excellency William Ruto, and the entire Jubilee Party, including the members of Parliament.
Aliyedhirika na utendaji wake, Duale alifanya amani na wote ambao alivurugana nao wakati alikuwa kiongozi mkuu wa chama hicho cha wengi.
Allow me to unconditionally ask for forgiveness and apologies to anyone in this house and outside who I may offended in the course of executing my duties. I was simply doing my job. I was simply doing my job, and such is the nature of the job, as Honorable Kimunya will come to appreciate soon.
Katika onyesho la nadra la udugu, mbunge wa Garissa alithibitisha kwamba kwa kweli anamtakia mwenziwe mema. Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya amerithi mikoba ya uongozi kutoka kwa Aden Duale kwa miaka 2 ijayo.
Honorable Kimunya, I wish you all the best. I wish you all the best in your new appointment, and again, congratulations. Honorable Speaker, I have read many comments and views about what Kenyans are saying, that my shoes are too big to fit. This is not, however, for me to judge. All I know is that we wear different shoes, we walk differently, and we feel different in them.
Duale alifukuzwa kutoka wadhifa huo mnamo Jumatatu wakati wa mkutano wa kikundi cha wabunge ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye jumba la mikutano ya kitaifa KICC.
What it means, and that it really takes you being seated here and takes away from family, takes you away from constituents, takes away from basically the other things you want to do. And it's against that background that I want to recognize the sacrifice and effort that my predecessor, the Honorable Aden Duale, has put in this office.
Anajiunga na viongozi wengine Benjamin Washiali, Cecily Mbarire, Kipchumba Murkomen, Susan Kihika, Kimani Ichung'wah, Furaha Shollei, William Cheptumo, Moses Kuria, Alice Wahome, Robert Pukose, Fred Kapondi, Joyce Korir, Khatib Mwashetani na Catherine Waruguru ambao walionyeshwa mlango hivi karibuni katika usafishaji wa chama cha Jubilee dhidi ya wafuasi wa timu ya Tangatanga inayohusishwa na naibu wa rais William Ruto. Duale alikuwa kiongozi wa kwanza wa chama cha wengi chini ya kifungu cha 108 cha katiba iliyorekebishwa ya 2010. Mavumbi ya siasa yametubuliwa na kinachobaki kubainika ni njia gani naibu rais William Ruto atajikwamua wakati anapitia misukosuko ya kisiasa kabla ya uchaguzi ujao ambao anatazamia kuingia Ikulu. Grace Josephine, Runinga ya KU, Nairobi.